Zoezi la kuhamasisha umma juu ya athari za dawa za kulevya katika kaunti ya Bungoma limeng'oa nanga. Zoezi hilo linalodhaminiwa na shirika la NACADA limezinduliwa katika afisi kuu za kamishna wa Bungoma na litaendelea kwa siku 3 mtawalia. Mwandishi wetu Faith Nyongesa anatufungulia mtazamo wa Dira kwa taarifa hiyo.
Akizungumza katika hafla hiyo, Kamishna Thomas Sankei amewarai wananchi wa jimbo hili kukumbatia mchakato huo na kupunguza kutumia madawa ya kulevya ambayo yanachangia mimba za mapema na dhulma katika ndoa nyingi, hasa katika msimu wa sherehe za kutoa watoto jandoni.
Mambo ya unywaji wa pombe tunawaomba mpunguze, tupunguze ukunywaji wa pombe. Bungoma mnapenda maneno ya kuna bangi nyingi sana. Na swali langu ni baba gani anaweza kulala na mtoto yake akiwa hajakunywa pombe ama bangi hizi? Madhara mengi kwa jamii imeletwa na unywaji wa pombe na mambo ya uvutaji wa dawa za kulevya, na ni hatari kwa familia zetu. Kwa hivyo tunaomba watu wetu wa Bungoma na kule kwingine, ni lazima tujichunge na mambo ambayo wanahatarisha maisha ya watu wetu.
Eunice Arubia ambaye ni msimamizi wa NACADA amesema kuwa zoezi hilo linaendeshwa katika nchi nzima kwa lengo la kuhamasisha umma juu ya dawa za kulevya, hasa katika mkoa huu wa Magharibi ambapo mimba za mapema na ndoa nyingi zimevunjika na vijana wengi kuzamia katika vileo hivyo.
And as NACADA we are here today teaming up together with the Office of the County Commissioner and the County Government of Bungoma County. And as a team, we are moving out with one strong message during this festive season as we educate the public against overindulgence during this festive season. We are sensitizing the public to be cautious as they celebrate this festive season, to avoid overindulgence.
Ni zoezi lililohudhuriwa na maafisa wa serikali ya kaunti ya Bungoma wakiongozwa na Katibu William Nasoho ambaye amepongeza NACADA kwa kuichukua hatua hiyo muhimu ya kuhakikisha wananchi wamepata hamasisho hilo ili waepuke dawa za kulevya.
Kama mkuu wa watumishi wa umma wa jimbo la Bungoma, tuko na changamoto. Hata wafanyakazi wetu wengi wameenda kwa ule mtindo wa kukunywa kupindukia. And I think this is the best time also to address that. Na sisi katika idara yetu tunasema ya kwamba mtu akiwa amelewa huwezi mfuta kazi siku hizi. We are looking at alcoholism as a disease, is sick. Na huwa tunajiuliza kama mtu ako mgonjwa utafanya nini? Ndiposa tunasema ya kwamba tunapoendelea na mambo ya kuhamisha wakaaji wa Bungoma, tujue kuna shida.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao kaunti ya Bungoma, jina langu ni Faith Nyongesa.